Yao. Sasa mambo haya ya kusumbua watu wakati wanachangia sio mazuri. La kwanza hilo. La pili, mwenyekiti, tumezungumza sana kuhusu kilimo. Wazungu walipotaka kuanza kuendelea, Agrarian Revolution ndio ilikuwa ya kwanza karne ya 16. Na mwenyekiti, kati ya mambo makubwa mawili ambayo serikali yenu imefanikiwa kuyasababisha yamedharaulika katika nchi hii ni kilimo na ualimu, ambayo ni mambo ya muhimu kweli kweli. Ukiangalia mwanafunzi anayekaribia kufeli shule, utasikia wanamwambia, familia yake inamwambia ameshindwa hata ualimu. Ndipo mlipoufikisha ualimu wa nchi. Kilimo, mtu akikaribia kuonekana hawezi kusoma vizuri, wanamwambia utarudi kupiga jembe. Lakini kilimo ndicho kinachowatajirisha watu na ndicho kinachotoa chakula cha 100% kwa watu, kinatoa ajira 80%, kinatoa malighafi za viwandani, na kilimo ndio kila kitu. Sasa nyie mmefanya vice versa, na ndio maana tukiwaacha nyie kuendelea kuongoza nchi hii, hata miaka 1000 hamwezi kututawala, hata miaka 1000. Ndio maana mwenyekiti, mwaka 2015 wakati serikali hii mnayojiita wanyonge inaingia madarakani, bei ya kahawa pale Tarime ilikuwa shilingi 2200. Sasa hivi tunavyozungumza Hasunga, bei ya kahawa ni shilingi 800. Are we moving forward au tunarudi nyuma? Sasa kama bei ya kahawa ni shilingi 800 kwa wakulima ambao walikuwa wameanza kujitegemea, kwa wakulima ambao leo alikuja naibu waziri Tarime, mmechukua kahawa ya wakulima watu maskini, kata ya Mriba, kata ya Itirio, kata ya Mbogi, kata nyingi, tangu mwezi wa 7 mwaka jana hamjawalipa mpaka leo, na mnasema nyie ni serikali ya wanyonge. Halafu wanasimama watu wanakuwa na audacity kwa sababu wao wanalipwa pesa za watu maskini, kodi yao, mnafungiwa mikanda kwenye gari, mnajisahau, mnajiona makwini na makingi, mnasahau kwamba hizo ni pesa za walipa kodi maskini. Sasa mnasimama huku mnawafanyia mockery wa Tanzania waliowapa huo ukubwa mnaotamba nao. Ni aibu kwamba waziri anaweza kusimama hapa akapinga kwamba Watanzania hawazidi kuumia kwa sababu ya aina ya jinsi mnavyochukulia kilimo. Sasa leo umechukua kahawa ya watu mwezi wa 7. Nani angeambiwa hapa tangia mwezi wa 7 hatulipwi posho au hatulipwi mshahara kama mngekanyaga hapa hata hela za mafuta? Na Watanzania wajue mpaka mafuta mnayokwenda nayo bungeni na kurudi mnalipwa na Watanzania. You are being paid millions of money za walipa kodi maskini. Sasa tunaposimama hapa, hebu tuwafikirie pia waliotusababisha tukaja hapa. La kwanza. La pili, korosho. Na mwenyekiti, katika hili naanza kwa kuweka mezani kwako hapo, watu wako wachukue gazeti la Daily Nation la Kenya la tarehe 12 lilisema serikali ya Tanzania yaingizwa chaka na kampuni ya kihuni Indopower, ambayo leo mnataka muiprotect, na nataka niwaambie hamtaiprotect. Mkiiprotect mtazungumza nje. Mwenyekiti, nataka kujua nani alikuwa nani, hiyo zabuni ya kuanza kuzungumza na hiyo kampuni ilitangazwa wapi? La kwanza hilo. La pili, nani aliyekuwa anafanya mazungumzo ya awali na hiyo kampuni ya Indopower ambayo gazeti hili la Daily Nation linasema haina hata ofisi kule Kenya? Sasa na hili ni jambo la aibu. Na tunakuja humu mambo makubwa tunayafanya mambo madogo kwa sababu ya mizaha. Sasa nataka mtuambie hivi, kama gazeti mwandishi mmoja tu anaweza kufanya uchunguzi akajua hii kampuni haina ofisi, ni kampuni ya kitapeli, serikali nzima mnampeleka gavana wetu wa benki kuu pale, mnapeleka mawaziri watano, mko hapa kwenye picha, mlikuwa pale, akiwemo Profesa Palamagamba Kabudi ambaye mna protect hapa. Nani alianza kuzungumza na hiyo kampuni? Na nataka mtuambie, je, hiyo kampuni, yani gazeti la Daily Nation la mwandishi lina uwezo wa kuchunguza kuliko serikali yetu? Mwambie Watanzania, mwambie Watanzania, na kama sio hasara mtuambie. Unakuja unatuambia hapa, Kabudi anasema eti huyu mtu Alikuja na ndege, so what? Mimi na Esther Matiko tuna kodi helikopta tunaenda Tarime. Kwa hiyo sisi ni wawekezaji. Eti yani mawazo yenu. Waziri kabisa anasimama eti hii ni kampuni nzuri kwa sababu huyu mtu ni mwekezaji serious, amekuja na ndege. Freeman Mbowe huyu anamiliki caravan. Godbless Lema anamiliki ndege ya watu 16. Sasa na yeye ni mwekezaji. Gwajima amepaki pale helikopta yake Gwajima.
Mheshimiwa Heche, Mheshimiwa Heche, ongea na kiti wewe, changia, changia. Na jielekeze kwenye hoja sasa. Mambo jielekeze kwenye hoja.
Nakushukuru mwenyekiti. Hii kampuni ilipatikanaje mwenyekiti? Haya ni mambo ya muhimu tunataka kujua. Nani alianza kuzungumza nao? Tunataka kujua. Mwenyekiti, common sense ya kawaida, ukimsikia Profesa Palamagamba Kabudi na governor wa BOT Profesa, common sense inakataa kwamba hawawezi kufanya maamuzi ya vile. Kama sio rushwa, basi hawawezi kuongoza hata kibanda cha kuuza nyanya, hawapaswi kuongoza. Hawapaswi kabisa. Na hili swala wa Tanzania maskini.
Mheshimiwa Heche, hivi mnataka nifanye nini sasa? Nimeshaitolea uamuzi. You may not like my ruling, lakini ndio uamuzi wangu.
Mwenyekiti, sawa. Mwenyekiti, kule kusini kuna Watanzania wenzetu ambao ndio wanao wakulima wa korosho, na sisi wabunge tuko hapa kuprotect watu wetu. Kuna Watanzania kule korosho ndio mshahara wao, kama nyie mnavyolipwa kila mwisho wa mwezi. Korosho ndio karo ya watoto wao. Korosho ndio malipo ya benki wanayodaiwa, wamekopa, wamejenga. Kwa tunapozungumza haya maswala tuyazungumze kwa uzito huo, na ndio maana sisi tunasema kama alivyosema mtu anayekaimu nafasi ya waziri mkuu, kama kweli serikali nzima mna collective responsibility na mnakubali kwamba kosa la kuingiza nchi kwenye aibu, gazeti la Kenya linatuandika, pamoja na mambo yote tunaweza kufanya humu, rais wa nchi nje ya nchi ni simbo ya nchi na tutamprotect. Sasa gazeti hili limesema, pamoja na kwamba umesema hivyo, wewe tunaamini kauli yako ni ya waziri mkuu. Leo kama mna uadilifu wa kutosha, serikali nzima design, kwa sababu mmeaibisha nchi yetu vya kutosha kwa kwenda kuingia na
Asante sana. Asante.